Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Karibu sana tuzungumze tena habari za michezo. Wananchi bwana wao wanasema wako tayari kucheza dabi ya Kariakoo sasa baada ya juzi Simba Sports kuondolewa kwenye michuano ya kombe la CRDB Federation Cup. Wao wanasema sasa wako tayari, mechi ya tarehe 15 wanaenda, kwa sababu walitamani kucheza na Simba kwenye CRDB Cup, lakini mambo hayajawa hivyo. Kwa hiyo sasa wanasema tarehe 15 wanawafuata pale Lupaso. Sasa niko na mmoja kati ya wanachama na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans hapa, atazungumza naye maoni yake ni yapi kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa watani zake, lakini pia juu ya msimamo wao kama wananchi kuelekea dabi husika. Bwana Captain, asalamu alaykum.
Waalaikum salam bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, shwari.
Umefurahi
Ah, kuhusu nini ndugu yangu?
kuhusu watani zako kuondolewa kwenye michuano?
Hapana, nimechukia sana.
Umeumia?
Yaani sikuumia, nimechukia. Nimechukia kwa sababu sisi tulikuwa na kiporo nao cha tarehe 15, lakini rais wetu pamoja na wanachama wote na wapenzi na wazee tulisema kwamba hatupeleki timu tarehe 15. Sasa nilitegemea wale wangefanya vizuri na Singida ili tukutane kwenye CRDB Confederation. So nimechukia kwa nini wametukimbia, yaani wametukwepa bila sababu za msingi.
Wamewakwepa au walizidiwa uwezo kwenye mchezo ule? Wewe mchezo uliutazama, uliuonaje kwanza?
Ah, mchezo niliona wa kawaida sana, kawaida sana. Yaani ile ndiyo Simba ambayo bila ya msaada wote pembeni ndio ile pale.
Msaada pembeni kwa maana mashabiki wao.
Sio mashabiki wao, kwa maana ya marefali ndio Simba ile, ndio Simba yenyewe sasa ile ambayo imepigwa tatu na Singida ambayo tunaifahamu sisi.
Ambao mnaijua nyinyi. Kwa hiyo Arajiga alichezesha mchezo ule.
Arajiga amechezesha mchezo ule na amenyoka, amechezesha vizuri kabisa. Kama kulikuwa na makosa labda madogo madogo ya kibinadamu na ambayo yangewaumiza zaidi. Arajiga naye alitumia busara kidogo. Kuna rafu moja Mpanzu alimchezea Kennedy, ilikuwa rafu mbaya sana, ile ni straight red card.
Alistahili kadi nyekundu.
Straight red card, lakini Arajiga akatumia busara baada ya kuona wazee washakula mbili mpaka sasa tena da, nikianza kupunguza hapa itakuwa shida.
Unaweza
Busara kama zile zinatakiwa, lakini sio busara za kukataa matukio halisi kama vile penalty, unakataa sio penalty. Lakini busara kama zile safi, ametumia busara.
Sasa kwa nini unasema hiyo busara lakini ni tukio ambalo lilistahili pia kuamuliwa na mwamuzi?
Ndio ninachosema kwamba Arajiga makosa ya kibinadamu yalikuwepo nayo, kama ile ni short red card, lakini hakutoa red card. Alitumia tu busara kuona kwamba hawa nikiwapunguza nafikiri watapata dhahma kubwa zaidi.
Unaweza kula mkono.
Wanaweza kula zaidi ya mkono ingekula.
Performance ya Simba na Singida uliionaje kwa upande wako?
Singida waliperform vizuri sana kwa sababu Singida kwa kweli katika moja ya timu bora katika ligi yetu ya NBC ni Singida. Singida Black Stars ni wazuri sana, wamesheheni sehemu zote, wametimia sehemu zote, kuanzia goalkeeper mpaka fullbacks, viungo na kule washambuliaji. Muona mzee Soa alikuwa anawafanya wale Karaboue na yule nani Che Malone alikuwa anawafanya anavyotaka.
Na Che Malone. Alikuwa Che Malone na Hamza.
No, Hamza aliingia baadaye nafikiri.
Hamza alianza.
Alianza Haya sasa mbona Hamza alianza na Che Malone mambo alikuwa anayafanya. Kwa hiyo Singida wa timu nzuri na tumeona game nzuri kwa kweli. Tumeona game nzuri, lakini ule ndio uwezo wao Simba walikuwa. Ndio ule.
Ndio uwezo wao.
Ndio uwezo wao ule.
Ndio uliowafikisha nafasi ya pili.
Ule wafikisha nafasi ya pili ule. Tukiwaambiaga bwana Simba bado so wanajenga timu bado.
Bado nini?
Kwa hiyo sioni kitu ambacho kulalamika, ule ndio uwezo wao kwa sababu wanajenga timu. Hata hivyo wamefanya vizuri, wamefika mpaka robo nusu finali, wamejitahidi. Yeah.
Kuna shabiki mmoja wa Simba juzi alizungumza akasema kwamba kile ambacho kimewafanya wafike pale ni uwepo wa mwalimu Fadlu Davids, lakini pia Ahmed Ally pia akazungumza akasema kwamba wao msimu huu wamefanikiwa kwa 100% kwa sababu malengo yao yote ambao walitamani kuyafikisha wameshayatimiza. Kwa upande wako unaungana nao?
Sio kweli bwana Mohamed na nani na Ahmed anazingua, sio kweli.
Ahmed Ally.
Malengo gani waliotamani umefikia? Wewe mtu hujachukua ubingwa wa NBC miaka karibu mitatu.
Kwanza wanaenda kuchukua.
Si mpaka wachukue? Sasa wanasemaje malengo ushatimiza? Hajachukua, hujachukua FA miaka mitatu. Wewe unasemaje malengo yametimia? Au kwa sababu umefika finali ya Confederation?
Walikuwa wanaishaga robo.
Sawa, alikuwa umeona timu zenyewe zamani walikuwa wanaishia robo, na nimekwambia kwa sababu sasa hivi Confederation ilikuwa sio kwamba ukifanya vibaya kuna Champions League unashuka chini. Ingekuwa ukifanya vibaya kuna Champions League unashuka chini, wasingefika wale nusu finali, wa finali wasingefika.
Usingefika nusu. Okay.
Yeah, kwa sababu wamekutana na wale tu wenzao ambao sio mabingwa wa nchi, ni kwamba Watu wa kawaida tu nafasi ya tatu si ya nne huko ndio wamekutana nao, wamejitahidi wamefika pale. Lakini ingekuwa ule mtindo kama sisi ule ambao tulipigwa kule na Al Hilal tukashuka huku tukaja kuwatoa wale wa Tunisia, wasingefika kokote. Sisi tuliingia finali ya kibabe. Yeah, tulikutana na mabingwa wenzetu.
Kwa hiyo bwana, jana Singida wakafanya sherehe pia, wakachinja vitu pale, wakagonga nyama choma pale kwenye uwanja wao mpya, uwanja wa Airtel Stadium pale. Bila shaka uliona, na una maoni gani juu ya kile ambacho wamekifanya?
Singida kwao kumpiga mnyama na kumtoa katika mashindano kwenda kombe kubwa kama lile, kwao ni furaha. Ya, ni furaha. Mimi nafikiri umefanya vizuri. Fanya vizuri pamoja na kuwafunga Simba na kuhamasisha watu wajue nini kinaendelea. Nimeona sasa hivi mpaka mabango yanabandikwa.
Singida nao wanabandika mabango.
Yes, nimeona Singida wamebandika bango kwenye nguzo za umeme hizi. Bango liko printed kabisa, limebandikwa kwamba Singida 3 Simba 1.
Matokeo
Ya, na nimeona. Kwa hiyo ndio chachu, ndio mpira wetu ulivyo, ndio watani wa jadi.
wanabandika, wanawaiga,
Sisi si ndugu zetu bwana, mnasema kila siku wale. Kwa hiyo lazima wafuate nyayo zetu.
wanafuata nyayo zenu.
Yes, ndugu zetu Singida.
Sasa fainali sasa Singida na Simba. Na wewe unasema Singida ni ndugu zenu hao. Hiyo fainali hauoni kwamba inaweza kawa nyepesi kwa upande mmoja?
Finali sio Singida na Simba, Singida na Yanga mzee.
Singida na Yanga nasema ni ndugu zenu.
Ndio. Tunapokutana udugu unakuwa nje kabla ya dakika 90. Pale sisi wale ndugu zetu, tunasaidiana.
Au mnawasupport wakicheza na Simba?
Not wa Simba. Sisi tunasupport wakicheza na timu yoyote, sio Simba. Lakini tukiwa nje ya uwanja. Lakini tukiwa ndani ya uwanja hakuna udugu. Ingekuwa udugu wale wasingetugea game tough sana Zanzibar raundi ya kwanza. Nafikiri uliiona. Ilikuwa game tough sana tulipewa. Tukapata bao moja tu la Ndondokela la Pacome ya. Kwa hiyo tunapokuwa nje ya uwanja sisi ndugu na Singida. Lakini tukiingia ndani ya uwanja kunakuwa hakuna udugu, kunakuwa ni vita tu ya kawaida ya.
Vita. Si kama nyie na Simba tu.
Kama sisi na Simba tukiwa nje watani, lakini tukiwa dakika 90 zile kila mtu anafanya shughuli yake, hatuna story hiyo.
Hamna story.
Yes, na Singida ndio hivyo tulivyokuwa nao.
Na Singida ndio hivyo ilivyo.
Yes, hivyo hivyo. Kama Simba na Coast tu. Yes.
Simba na Coast wanaingiaje sasa hapo?
Simba na Coast nao ndio hivyo hivyo, wakiwa nje ya uwanja ndugu wanaazimana mpaka makocha ama nini, kama sisi na Singida.
Au mfano.
Kwa mtu akilaumu sisi na Singida hana historia ya mpira wa nchi hii. Angalie nyuma huko, kama siku wanasema nyinyi ndugu zenu huwa wanawazima makocha, hata Mgunda naye alishawahi kuwazima. Afundisha Coast kazima akaja kuinua Simba.
Wanasema bwana, kilichowaumiza wao ni ratiba, wamecheza mechi nyingi sana ndani ya siku chache.
Hiyo sio sababu. Nimewasikia sana mpaka ati hata yule msemaji wao naye anazungumza hivyo. Sasa sijui sio mwana sports naye Ahmed sijui. Mambo yalitokea hata nyuma kwa Yanga Afrika ukalitokea.
Lini ilipotea?
Ilitokea kipindi kile tunashiriki Confederation. Kuna siku tulitoka kucheza, sikumbuki sina na timu gani nje, tukaishia airport brother, tukaishia airport, tukatoka airport, tukaenda zetu Kagera, tukaenda tukapiga mbungi, tukampiga mtu.
Ilikuwa dhidi ya Club Africain.
Club Africain, eh? Kwa hiyo ukiwa katika mashindano ya kimataifa na
Ukifika hatua za juu.
ukifika hatua za juu, lazima hiyo fatiki utakutana nayo.
Kwa hiyo wasisingizie ratiba.
Wasisingizie ratiba, ratiba ni kitu cha kawaida tu. Na ratiba sheria ya kimataifa ni masaa 72. Sasa je, wao hakupata masaa 72 tangu mechi ya mwisho? Wamepata. Kwa hiyo ni kwamba uwezo wao Simba bila ya makando kando, uwezo wao ndio ule. Yes.
Wanasema hata wewe pia.
No. Mimi hapana, mimi sina makando kando yote bwana.
Wanasema kama wewe hauamini kwamba unasaidiwa, basi tarehe 15 peleka timu.
Sisi hatujakataa kupeleka timu. Unajua watu wanashindwa kuelewa bwana mwandishi ni kwamba sisi tunataka kuifanya mpira wa nchi hii usonge mbele.
Unasongaje mbele nyie hamtaki?
Nehe, swali zuri sana. Haiwezekani mtu tu ameamka asubuhi anakaa na wenzake wanaofanya kama huu mpira ni wa kwao, wanaahirisha dabi bila sababu za msingi. Sisi tumewaambia.
Sio panga tarehe nyingine.
Tumewaambia watupe sababu ambazo zilifanya waahirishe dabi tarehe 8.
Ulimzuia Simba kufanya mazoezi kabla ya mchezo.
Siku moja kabla mchezo nilimzuia kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuto kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo ndo kanuni zinasema kwamba mechi iahirishwe. Wana kanuni hiyo.
Simba walisema hawataki.
Kwa hiyo tusema hataki wao it's okay. Sio yale sisi tukisema tuchezi mbaya eh? Wao walisema hawataki na sisi tunasema hatuchezi.
Lakini hawatashiriki mchezo.
Na sisi tunasema hatuchezi pia.
Kwa hiyo mko tayari pointi 3 ziondoke.
Sio 3 18, watatoa 3, watawapa Simba, watatoa 15. Yeah, tuko tayari.
Mnashuka daraja sasa.
Hatuwezi kushuka daraja. Sisi tu hata zikitolewa hizo point 15, yule mtu wa nafasi ya tatu hawezi kutufikia point ambazo tunazo.
Mnaondoka kwenye ligi.
Kwa sisi tuko tayari kwa hilo.
Kwa hiyo hata mkikatwa point 18 hizo kwamba mtabaki ndani ya top 2.
Tutakuwa ndani ya tutobe.
Yes, ndani ya top 2.
Top 2.
Tukitolewa naye top 2, sisi tutamfunga Singida kwenye Confederation.
Mtamfunga.
Yeah, lazima tutamfunga Singida.
Singida ile wamefunga Simba 3 wale.
Ile ile. Sasa Simba mna kitu bwana, unazungumzia Yanga bwana. Acha na masuala ya Simba. Simba kuna nini bwana? Simba ninayojua mimi ndio ile bila makando kando.
Sasa leo wakati nakuja kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba usikute Yanga wanaogopa kucheza na Simba kwa sababu hawana Gamondi, hawana Aziz Ki.
Gamondi alikuwa kocha na kweli tusimkosee heshima, ni kocha mzuri.
Mbona unapunguza sauti?
Ndio nachosema Gamondi alikuwa kocha, ni kocha mzuri. Kama alivyo sasa hivi ndugu yetu bwana Malud Hamdi, Miloud Hamdi.
Hamdi. Milud.
Umeona Miloud naye ni kocha wetu mzuri, hatujawahi kupoteza tukiwa naye. Huyo Gamondi ni kocha mzuri, lakini tulipigwa game mbili mfululizo. Lakini Miloud tangu aje hajawahi kupoteza. Kwa hiyo sisi eti hatuwezi kuogopa dabi kwa sababu Aziz Ki hayupo na Gamondi hayupo. Tungekuwa tunamuona Aziz Ki kwamba yeye ni mchezaji peke yake, tusingekubali kumtoa. Tungeambia Wydad subirini kwanza tumalize dabi.
Ligi ishe.
Lakini tumeona kwamba hapana, yeye ni mchezaji kama wengine tu. Kuna game nyingine mbona Aziz hachezi? Kuna game nyingine anacheza perform.
Sio na Simba lakini.
Simba sina game rahisi kabisa na sisi na Simba. Haki ya Mungu mimi nakwambia bro.
Simba
Ndio game rahisi kabisa kuliko game zote.
nyie mechi yenu ni nyepesi dhidi ya Simba kuliko mechi nyingine.
Ni sana. Sisi kuliko mechi nyingine zote. Mimi nakwambia Yanga na mechi tatu tough sana.
Mechi ipi na ipi?
Ana mechi na JKT Tanzania.
Tanzania
Akicheza Yanga JKT Tanzania unasema yes, hapa vitu vimekutana. Ana mechi na Coastal Union, wagosi wa kaya.
Coastal Union. Wagosi.
Hao nao wakikutana na Yanga unaona kabisa mechi hii ngumu.
Mechi ni ngumu.
Alikuwa na mechi na Tabora.
Tabora United.
Yes.
Msimu mmoja
Hizo game ngumu lakini sio Simba.
akina Azam,
Azam wa kawaida, Azam anakamiaga tu lakini wa kawaida. Tukiingia tunajua kabisa matokeo.
Simba hawakamii.
Simba wakamii, uwezo wao ndio huo, wakamii wao uwezo tu hawana.
Au hata wakikamia Yanga.
Wanamkamia nani sasa? Hawezi, ungefunga pigwa mara 4 mfululizo mzee. Wewe unakamia afu unapigwaje mara 4 mfululizo?
Wanasema umempiga mara 4 lakini wewe bado unaonekana una shida, unaogopa kucheza naye, sio kama wao umewafunga mara 4 lakini bado wanakuja.
Wangekuja tarehe 8 ndo ningeona wao kweli hawaogopi.
Hawaogopi.
Yes, na taarifa tunazo.
Ila sasa hivi
Tunataka, ndio maana TFF wanashindwa na sorry bodi ya ligi wanashindwa kutoa sababu za tarehe 8 kwa sababu sisi tunazo. Tunataka tusisikie watazisema hizo. Sababu tunazo. Kule kwa Makolo kulikuwa na wachezaji karibu 5 majeruhi.
ndio kilichosababisha mechi isichezwe.
Ndio kilichosababisha wale wasije. Ina ile mipango yote mipanga wao ya kucheza kuja pale. Na wale mabouncer ni wa kwao.
Wa Simba.
Yes.
Sasa mabouncer wa Simba wanafanya nini?
Nakwambiaje, ile ni mipango ilipangwa. Walichungulia wale kaona tukiingia hapa kwa timu hii tunaweza tukala 8. Sasa tufanyeje? Ikapangwa mipango.
Simba ya Fadlu ya kufungwa 8 hii.
Nakwambiaje, kama Singida akampiga 3 jana, si bado 5 tu hapo. Sisi 5 hatujawahi kumpiga Simba.
Sasa hamjawahi kufika 8.
Tunachosema wangetia timu tarehe 8, wangekula 8.
Wangetia timu tarehe 8.
Wangekula 8. Ndio maana wakaandaa ile mipango. Taarifa tunazo bwana za ndani kabisa. Male mabouncer wametalishwa na Simba. Wewe unakwenda kusema eti Yanga ametuzuia hivi Yanga wanakaa na funguo za uwanja wa Mkapa?
Sasa wao Simba wanakaa nazo.
Sio rahisi. TFF ndo ni serikali, ule uwanja wa serikali. Kwa hiyo kuna wafanyakazi pale, kuna manager wa uwanja analipwa na serikali. Umeona? Kuna ma security wa uwanja, uwanja hauwezi kukaa tuna manager, kuna ma security analipwa na serikali. Kwa hiyo wangesema serikali ndio imewazuia kuingia, sio Yanga. Yanga haina haishiki funguo wala haifanyi chochote katika ule uwanja, inakuzuiaje kuingia?
Wangesema sasa nyie jengeni viwanja vyenu bwana.
Hilo ndo la msingi. Hilo ndo la msingi.
Mjenge viwanja vyenu, mwache kutumia uwanja wa watu.
Hilo ndo la msingi, lakini hata huko kwa wenzetu walioendelea wengine timu kubwa kubwa zina viwanja, Inter haina uwanja, AC haina uwanja.
Sasa nyie msiige huko.
Hatuigi huko, ndo tunapambana, tutatoka tu ndugu yangu, tutatoka.
Kinyonge.
Tutatoka tu. Ni kweli viwanja, timu zimeshaanza kujenga viwanja. Tunaona JKT, tunaona Singida, Azam wao tumeona, kwa hiyo KMC na watu, kuna kitu hawakielewi ujue.
Lakini nyie mmeshindwa. Nyie
Yaani ukiangalia hizi timu zina viwanja zote ni timu za taasisi. Umeelewa?
KMC wanao
KMC uwanja ukujengwa na KMC kama timu, umejengwa na kodi zetu sisi kama watu wa manispaa ya Kinondoni.
Manispaa.
Si umeelewa? Tunapozungumzia JKT, JKT uwanja ukujengwa na JKT, yani ilitakiwa mapato yale ya gate collection na nini na vyanzo ndo vijenge uwanja. Lakini no, JKT ndo amejenga ule uwanja.
Nyuma ya JKT. Sawa.
Tukaenda kwenye Azam. Sio kwamba Azam ina gate collection hiyo ina bidhaa hizo ndio ikajenga uwanja. Umejengwa na mzee Bakhresa. Kwa kuna tofauti ya tofauti hivi Simba na Yanga ni klabu.
Sawa sawa. Sasa nyie mnashindwa nini?
Sisi na sisi kama Simba na Yanga tungekuwa na sisi tuko chini ya taasisi. Kwa mfano, leo ile Simba Angekuwa ndo moyo ya kwake.
Timu yake.
Ingejengwa ile, ingejenga uwanja.
Na nyinyi kama ingekuwa timu ya awali,
Umeona? Na sisi ingekuwa kama ile timu ni ya Ghalib kupitia mambo yake ma GSM. GSM ana uwezo angejenga uwanja. Lakini timu mbili za wanachama.
wapeni timu. Wapeni timu.
Mpaka hivi tuliwafikia kwani timu si za kwao tu, si basi tu. Watu wanafanya kila kitu, wanasajili, wanalipa mishahara. Sasa timu za kwao.
Mnakuwa wanyonge sasa.
Sisi nataka furaha tu bwana. Unataka nini zaidi ya furaha ndugu yangu?
Wakiwaambia furaha hiyo.
Furaha hiyo hapo basi nashukuru.
Sawa sawa. Sawa bwana, hiyo ni kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 15 ambayo ni Juni 15 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi namwambia bwana, captain wewe unaweza ukakataa lakini dabi ipo. Sasa bwana, jana nimeona watani zako wameposti kwenye ukurasa wao. Timu mgeni wao wameposti jana kwenye ukurasa wao kwamba bwana, mechi yao inayofuata ni dhidi ya Yanga, wakasema hii dabi haina kipengele.
Hata ya kwanza ilikuwa haina kipengele. Kipengele akakileta mwenyewe mtani wetu.
Sasa leo amesema haina kipengele. Leo atakuja.
Sikiliza bwana. Simba na Yanga ninavyozijua mimi, ile ndani ya zile wiki mbili, leo ni tarehe 2 tunazungumzia, bado wiki mbili ungeshaona promo, ungeshaona kila kitu.
Bado wiki mbili.
Sisi ndio wenyeji, Yanga ndio wenyeji wa ule mchezo. Ana uwezo sasa hivi kikanuni akasema bwana, nataka kwenda kuchezea Zanzibar, sitaki kuchezea hapo. Yes, of course.
Kwa sababu ni mwenyeji.
Ni mwenyeji.
Una jeuri hiyo
Ujeuri ipo na kanuni inakubali TFF.
au unapeleka mechi Mwanza?
Unapeleka mechi Mwanza. Lakini umeona Yanga yuko kimya. Kuna vitu vya msingi tunataka vijibiwe. Umeona? Kuna watu wamekata tiketi katika ile game. Je, tiketi zile pesa nani anarudisha?
Sasa utaratibu si utatolewa?
Lini? Toa sasa hivi, game si tarehe 15.
Bado muda upo. Bado muda upo.
Muda upo eh? Basi tusubiri huo muda ufike afu sitacheza. Kuna mtu amekufa pale kwa sababu ya dabi kuahirishwa ile. Ile dabi kama ingekuwa inachezwa, yule mtu asingekwenda kukaa kule kwenye mti wa umeme anasubiri nini? Kafa pale kijana wa Yanga kutoka Mbeya. Kitu mwenyewe watu wachukulia rahisi tu. Hata bodi haijatoka, sijawahi kuona bodi ikitoa pole. Ukiachilia yule ni mwana Yanga lakini mwana sports katoka Mbeya, amekuja Dar es Salaam kucheck dabi, amekufa. Sijawahi kuona bodi wala TFF wakitoa pole kwa familia yake. Sio watu wanachukulia tu vitu vidogo vidogo tu. Umeona?
Sasa captain, lakini si, wao walieleza kwenye barua yao ile, na tukiendelea kuizungumzia mechi ya tarehe 8 ina maana tunaifunika hii ambayo iko mbele. Hii ambayo iko mbele ndio hii ambayo Simba tayari wameshasema mechi yao ijayo ni hiyo. Na wanasemaje? Kuna posti nyingine wakaposti wakasema kwamba simu ya Juni 15 bado haijapokelewa. Pokea simu.
Simu, nani anapiga simu?
Jean Charles
Haya bwana. Sisi bwana, msimamo wetu uko pale pale.
Upi mnacheza
Tumebakiwa na mechi tatu. Finali ya CRDB
mechi tatu za ligi.
ligi mechi mbili tu. Ligi mechi mbili tu, finali ya CRDB na mechi zetu mbili za ligi. Basi ndio tumepangiwa nazo.
Finali.
Na mechi mbili za ligi. Dodoma na Prison. Bas na Prison ndo tumemaliza.
Dodoma Jiji na Prison ndio mechi zilizobakia.
Yes. Otherwise bodi ya ligi watoke mbele watuambie kwa nini waliahirisha game.
Wakisema, wakitaja sababu tu basi nyinyi
Waseme sababu za msingi. So wanasema wanazo. Kulikuwa na viashiria sio vya uvunjifu wa amani. Waseme mwana viashiria gani, nani aliashiria? Kulikuwa na viashiria vya rushwa, nani alitaka kuhongwa, nani alitoa pesa?
Nani alipokea?
Nani alipokea? Watu waambie hivyo. Lakini sio hivi hivi jamani, kafa mtu pale, nafsi ya mtu imeondoka, yule mtu ana familia, ana maisha. Hatuwezi tuana hivi hivi tu kizembezembe tukaenda kucheza dabi. Sisi tunataka tunyooshe mpira wetu wa nchi hii. Na Yanga hatuendi kucheza kwa sababu tunataka nchi inyooke, au viongozi wa bodi wanyooke.
Hebu chezeni bwana, hii mechi chezeni, bingwa apatikane kihalali.
Hatuchezi, sisi hatuchezi. Hatuchezi, tunataka bingwa. Kama kwa hiyo kumbe shida ni ubingwa. Basi wawape tu wao wanataka kuwa mabingwa ambao wakiwa na majeruhi hawapeleke timu na mamlaka nayo inakubali, inasema tumeahirisha mchezo.
Bingwa apatikane vizuri. Sasa si Sasa si wametimia, wanasema haina kipengele sasa hivi watakuja bwana, sasa hivi hawana majeruhi.
Hawezi kuja tena wale, mimi nakwambia hata sisi tukisema tunacheza tarehe 15 wale waingize timu tena.
Semeni basi tunacheza.
Hatusemi hatutaki kwa sababu tumewafuata Confederation. Wamekimbia.
Wamekimbia ulazwa.
Wale wamekimbia. Kwani walivyomfunga hapo bao moja Singida walikuwa si ndio wale?
Mlikuwa mnawaombea wacheze. Sasa Mbona mmefurahi sasa Simba kuondolewa kama kweli mlikuwa mnawataka?
Mimi hapa wakati tunaanza kunioji nimekwambia nimechukia sana. Sijaumia ila nimechukia. Nilikuwa nawataka hao huko niwapige alafu niwaambie mimi huko nakupigeni ila tarehe 15 sileti timu mpaka vitu vinyooke. Yes.
Bwana huyo ni captain akizungumza hivyo, lakini Kariakoo Derby unaambiwa haina kipengele bwana. Yeye kama kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Dabi ya Kariakoo tarehe 15 haina kipengele, japo mashabiki na wapenzi wa Yanga bado wanaamini kwamba ina kipengele.